Naitwa Khalid Mohamed maarufu TID. Siku ya leo naomba nielezee tu kitu ambacho kimeniumiza sana. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii ushairi wangu, msemo wangu, ubunifu wangu unatumika kwenye kampeni za kisiasa pasipokuwa na maelewano yoyote na mimi. Mimi nataka niseme tu kitu kimoja. Ni muda mwafaka umefika kwamba usanii wetu utumike kama sawa. Mtu unakuja tu unachukua usemi wa mtu unautumia katika mambo yako ya kisiasa pasipo na makubaliano yoyote. Mimi nimehangaika kutumia ubunifu wangu, akili yangu kuihype hii slogan, alafu unachukua tonation yangu bila kuni. Kwa nini? Huo ni wizi. Jamani, naomba mnisaidie. Nimechoka, nimechoka kudhulumiwa. Ni yeye, ni yeye, ni mimi. Ni yeye nani?
Huyo ni TID akilalamika kuibiwa slogan yake ya ni yeye. Kwenye caption ameandika, da, kikweli leo nimehuzunika sana. Like how come mimi niumize kichwa na my creative thinking, niandae kitu nikiwa naibua vipaji, uni talent show kama judge, alafu chama kabisa kinakuja ku overshadow my program kwa sababu za kisiasa. Huu ubabe utaisha lini? Ni yeye ni my idea. Amewataja hapa, amemtaja hapa Juliana Shonza, naibu waziri wa habari, kawataja COSOTA, amemtaja Gerson Msigwa, Albert Msando, amemtaja pia Polepole. Sasa nikwambie hapa nini anachokimaanisha. Kama ambavyo unafahamu au kama unavyofuatilia ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimempitisha Tundu Lissu kuwa mgombea wa urais mwaka huu 2020. Sasa slogan ya kampeni yao wameanzisha hii ni yeye 2020, kama unavyoziona hizi picha. Kwenye picha zake Tundu Lissu na kwenye promotion material ya CHADEMA wanaandika ni yeye 2020, yani hashtag ni yeye 2020. Kwa hiyo hii ni yeye, kila mmoja anafahamu kwamba ni idea ya TID, na ndio maana amejisikia huzuni, amelia, amepata uchungu kwamba chama kimekuja kuchukua slogan yake na kinaitumia kama slogan yao kumnadi Tundu Lissu. Na ndio maana amewataja hapa Juliana Shonza ili na wengine ili waweze kumsaidia. Mwana FA kwa maana ni mtu wa BASATA, COSOTA pia kwa maana ya hakimiliki, kwa sababu hii ni slogan yake mwenyewe. Unaona, eh? Na kiukweli ana kila haki ya kulalamika kwa sababu hawa wanaitumia kisiasa na yeye ni brand yake ama ni slogan yake, na kama angekuwa amesajili labda kesi ingekuwa kubwa kabisa. Lakini ndio hivyo, tusubiri tuone nini kitakachoamriwa, lakini kiukweli TID anaonekana yuko serious na jambo hili. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.